Nataka niitumie fursa hii kuzungumza na nyinyi Waislamu, nisiishie tu kwenye kuchangisha. Nataka tufaidike na siku hii ya Ijumaa kama ambavyo maalimu alitangulia kufanya hapa kabla ya swala na kabla ya khutba. Moyo wa mwanadamu uko kama chuma, unapokaa wakati fulani hushikwa na kutu za maasi na maovu. Ili ziondoke kutu hizo, basi unahitaji msasa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msasa wa nyoyo ni vitu viwili, kusomwa au kisomo cha Qur'ani na mawaidha. Viwili hivyo ndio vina uwezo wa kusugua takataka za maasi, madhambi, dhana mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu, kutokuwa na hofu na Mola wetu, upungufu wa ibada na kutokuyachukia maasi kwa moyo wa yakini. Vitu viwili vinahitajika: kisomo cha Qur'ani na darsa, mawaidha yanakuondoa katika ile dhana mbaya. Mwanadamu anahitaji kukumbushwa mara kwa mara. Sheikh Abdillah ametukumbusha kundi la Waislamu waliokuja ndani ya Ramadhani ambao hivi sasa wameondoka, hatunao tena. Wale hawakufaidika na ile aya ya Qur'ani ya 183 iliyopo katika Sura Al-Baqara. Aya ile ingekuwa imefahamika kwenye mioyo ya Waislamu, wangetambua maisha ya kuishi baada ya Ramadhani. So Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya hii iko wazi, shida ni kuelewa tu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Mungu kwanza katika aya hii amezungumza na waumini, sio Waislamu. Nimeeleweka sawa sawa? Mwenyezi Mungu katika aya hii amezungumza na kundi gani? Waumini, sio Waislamu. Unaweza ukajiuliza swali, kazungumza na waumini sio Waislamu? Jibu ndio. Kila muumini ni Muislamu, lakini si kila Muislamu ni muumini. Kila muumini ni Muislamu, lakini si kila Muislamu ni muumini. Nyi wa Tanzania nikikupeni mfano ndio mtanielewa vizuri. Kila waziri ni mbunge, lakini sio kila mbunge ni waziri. Si nimeeleweka? Yaani rais hawezi kuteua waziri mpaka kwanza awe nani? Kwa hiyo akimkosa kuwa mbunge lazima apewe viti vyake 10 vya uteuzi, ampe kwanza ubunge kisha ndo ampe nini? Kwa sababu katiba inamtaka kila waziri sharti awe nani? Mbunge, ima wa kuchaguliwa au wa kuteuliwa. Na kila muumini ni Muislamu, lakini si kila Muislamu ni muumini. Hakuna muumini atakwenda motoni, lakini wako Waislamu watakwenda motoni. Si nimeeleweka? Pale unaposikia wakudu annas wal hijara, kuni za watu wa moto, kuni za viumbe wa motoni ni mawe na watu, wale watu pale ni Waislamu ambao wamevaa vazi la dini lakini wanaishi na ukafiri. Ukisikia mnafiki ni Muislamu, amedhihirisha imani, ameuficha ukafiri, huyo anakwenda motoni. Sasa hapa katika swala la ibada ya saumu amezungumza na waumini, hakuzungumza na Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini katika Waislamu, kutiba alaikum siyam. Ukitaka kujua waumini ni kundi gani, angalia aya inapokwenda kumaliza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, Alladhina min qablikum, kama walivyofaridhishiwa saumu waliopita kabla yenu nyinyi umati Muhammad. Lengo la'allakum tattaqun. Mkishafanya ibada ya saumu itakupelekeeni kuwa wacha Mungu. Maana yake matokeo ya saumu ni mtu kuwa nani? Matokeo ya ibada ya saumu ni mtu kuwa nani? Sasa unaupata ucha Mungu wakati gani? Sio wakati ule wa saumu. Pale uko katika darsa, pale uko katika masomo. Hivi nyi wote mliokaa hapa msikitini, nyi wote ni waumini. Hapa sasa hivi hakuna mtu yoyote anamwasi Mungu. Hakuna mtu atashika simu hapa ndani atachati na demu. Hakuna mtu atashika simu hapa atapiga uongo. Hakuna mtu atafikiria bia hapa akachukua bia akanywa. Humu ndani wote ni waumini, wote ni waumini humu ndani. Lakini matokeo ya ibada ya hii swala tutakuona ukitoka nje. Ibada hii ya swala matokeo yake tutakuona ukitoka hapa. Kama swala imekukataza maasi, ukitoka nje hautatongoza. Kama swala imekukataza maasi, ukitoka nje hautazini, hautakunywa pombe, hautasema uongo, hautakula rushwa, hautadanganya, hautaghushi, kwa sababu swala imekuonya. Kwa hiyo matokeo ya ibada ya swala yako nje ya msikiti. Tutakutambua wewe Muislamu muumini nje ya msikiti. Hatukujaji Uislamu wako ukiwa ndani ya msikiti. Ukiwa ndani ya msikiti wewe ni mcha Mungu na peponi una mashaka. Lakini tutakujaji baada ya kutoka msikitini, maisha yako yakoje? Unayaishi maisha ya swala? Ikiwa hapo ulikuwa una hofu kuchati zinaa, Mungu anakuona huko kwenye swala. Vipi umetoka nje unachati na demu? Lakini yuko Muislamu akitoka hapa, akitoka nje baada ya swala, akifungua message, ana message za mademu 10 zina vikopakopa na zote anajibu kwa mwa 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 mwa. Sasa huyu ni Muislamu, si muumini. Na ibada ya somo ndio muktadha wake umekaa hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mmepewa somo ili mpate kuwa wacha Mungu. Unapatikanaje ucha Mungu wako? Baada ya kutoka kwenye saumu, maisha yako baada ya Ramadhani. Ndio maana waumini wamebaki msikitini, Waislamu wamerudi kwenye maasi yao. Sijui nimeeleweka? Waumini wamebaki wapi? Swala tano zile zile, hawakuiabudu Ramadhani wala hawakuiabudu saumu, walimwabudu Allah ambaye ameusimamia mwezi wa Ramadhani na baada ya Ramadhani. Waumini wako hapa hawachoki. Muumini ataendelea kutoa, muumini ataendelea kufunga sunna, muumini ataendelea kusaidia, muumini ataendelea kufanya ibada ya swala tano, muumini ataendelea kuacha maasi, muumini ataongeza kutenda mema baada ya Ramadhani, kwa sababu aya imesema la'allakum tattaqun, inamfanya saumu impelekee kuwa mcha Mungu. Kama alitoa 50 Ramadhani, baada ya Ramadhani atatoa milioni, maadhari uwezo anao. Darasa imemuivisha, hofu imeongezeka, ucha Mungu umekuwa. Siku 30 kwake zimetengeneza matokeo ya ufaulu wa imani. Bali insanu ala nafsihi basira. Hebu angalia nafsi yako, Uislamu wako, ibada ulizofanya, ucha Mungu uliokuwa nao ndani ya Ramadhani, baada ya Ramadhani umepungua au umeongezeka? Ukiona saizi huna wajibu wa kutoa, ukiona muda huu huna wajibu wa ibada wa swala, ukiona muda huu huna wajibu wa kuepuka maasi, ukiona muda huu huna wajibu wa kuongeza kheri, basi wewe sio katika waumini waliofaidika na saumu, bali wewe ni katika Waislamu waliowasindikiza waumini. Unajua, ukiambiwa ndizi ile ukiikata, sio yote huwa inaliwa. Jambo yote ni nini? Unamenya ganda unatupa, kile cha ndani ndio unakula, na ndio waumini na Waislamu.
Mbele ya Allah. Lakini Mungu ana shida na waumini, hana shida na Waislamu. Waislamu ni majanga yanatupwa. Waumini ni kile kiini, wanapata ladha mbele ya Mola wao. Umejipanga juu ya hili? Dakika 5 7 Sheikh Abdullahi hazinitoshi. Unipe muda baada ya swala niseme na waumini. Naamini waumini bado wanautaka msikiti. Hakuna muumini baada ya swala atakunja viatu akimbie, atakaa asikilize ili aijenge imani yake, ili apate heri zaidi katika maisha yake. Hakuna mtu anapata mali kwa akili yake, asidanganye mtu. Na nataka nikukumbushe, na nitaendelea kukumbusha neno hili. Hakuna mwanadamu aliyeishi duniani akamaliza ya kwake isipokuwa mitume na manabii. Hakuna mwanadamu aliyeishi juu ya mgongo wa ardhi akamaliza ya kwake yote akasema palipofika Mungu mimi nichukue kila kitu nishamaliza. Hayupo, hata ukipewa miaka 500. Aliyomaliza ni mitume na manabii, na wao wamemaliza yale aliyotaka Mungu, sio ya kwao ya kibinadamu. Ya kibinadamu walikuwa bado wanayatamani, lakini kwa kuwa Allah aliwaleta kwa malengo maalum, walipomaliza majukumu yao lazima waondoke ili Mungu alete mwingine achukue pale apeleke pengine. Na wewe huna jeuri, kiburi wala ujanja wa kuyamaliza ya kwako. Ukimkimbia Mungu kwenye ya kwake, Mungu atakukimbia kwenye ya kwako. Mwisho wa siku utaishi maisha ya dhiki na shida, utakuwa mwenye kuhangaika mpaka unakwenda kaburini, kwa sababu Mungu ana kanuni moja. Allah subhanahu wa ta'ala ana kanuni moja. Ukimtegemea anafanya majukumu yake kama unavyotaka. Ukiona nguvu zako na akili zako zina nafasi, anakuacha umalize ya kwako. Na ndiyo maana washirika wengi walioanzisha mambo ya maisha, uwe mke na mume, muwe ndugu, muwe marafiki, mkiwa pamoja na Mungu anakuwa na nyinyi, mtaona mafanikio yanakuja. Mmoja akifanya mabadiliko, nafsi yake ikajenga chuki, ikahisi mwenzie anafaidi kwa ajili yake, akafanya khiana tu kutoka kwenye huo umoja, Mwenyezi Mungu anajiweka pembeni, anakuacheni wenyewe, na ndio mnapopotea. Mungu anataka umwamini, umtegemee ili akupe msaada. Niwaombe waumini, mimi naamini wote humu ni waumini. Waislamu ndio watatoka waondoke, lakini waumini watabaki. Baada ya swala, naomba tukae nizungumze machache katika kuanza maisha mapya ya mwezi wa Shawwal na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Hujui utakutana na Ramadhani ijayo au Mungu atakuondoa kabla ya Ramadhani ijayo, ukajikuta hapa katikati umening'inia tawi la motoni. Fanaudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atulinde na maasi na kutuweka motoni. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma rabbika rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya swala ya Ijumaa nitasimama hapa kuzungumza nanyi, na waomba waumini mbaki ili tuendelee kuchuma matunda katika bustani za peponi, kumthibitishia Mungu sisi ni waumini na ni wacha Mungu baada ya ibada ya Ramadhani, na si Waislamu tutakayekimbia ibada za Mwenyezi Mungu. Wabillahi tawfik.